Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina ni Brother Agustino Kapaya, mimi ni brother wa shirika la Brothers for Charity na nyumba ya Aqualogy. Na jinsi mnatuona hapa ni kikundi cha watawa dekania ya Kigoma, dekania ya Mtakatifu Josephina Bakita, jimbo la Kigoma mjini. Sisi hapa ni usafiri tunaotumia, usafiri wa kwenda nao huko parokia yetu ya Kagunga. Na nia ya kwenda huko parokiani ni kwenda kuwatembelea ndugu zetu wa Kristo wa Kagunga pamoja na paroko. Na tukiona vile vile ndani humo tumo wengi, mapadri, masista, mabuda na walei. Na chini ya boti huko tumechukua mizigo, ni mizigo ya kutoa misaada kwa ndugu zetu wa Kagunga. Mna chakula, mna nguo, mna sabuni, chumvi na kadhalika. Basi nawaalika nyie wote mtakayotazama Nuru TV muweze kutuombea ili Mungu atubariki njiani. Asante sana.
Tena nani sasa? Sister.
Mimi si mbona mimi siendi jamani, mimi siendi, ila ngoja niongee papa.
Hawendi. Ongea hata kusoma pale pale tu.
Aha, ndio.
Soma tu hapo hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunawaombea hawa masista, mapadi, watawa wa kike na wa kiume na walei wanaokwenda kufanya utume wao huko Kagunga. Mungu awasaidie waweze kufika salama. Mimi nimekuja kuwasindikiza na kuwaombea baraka ili waweze kufika salama. Asante.
Asante sana. Wapenzi watazamaji wa Nuru Online TV, naomba sasa niwapeleke moja kwa moja mpaka kwenye chombo cha usafiri ambacho kitatumika kutokea hapa Aquaroji Kigoma mpaka kufika huko Kagunga, ambako safari hii takribani inatumia masaa 4 kutokea hapa hadi huko Kagunga. Kwa hiyo ni safari ya watawa, safari ya kiroho ambako wanakwenda kwa ajili ya kuendelea kuwatazama na kuwasalimia wenzao. Na kama tunavyoona basi tuko Aquaroji hapa ndiko ambako safari inaenda. Naomba nikupeleke moja kwa moja mpaka kwenye chombo ambacho tutakwenda kutumia kuanzia hapa hadi huko Kagunga. Na hiki ndicho chombo ambacho kinatumika sasa kuwasafirisha watawa wa kike na wa kiume kutokea Aquaroji hapa mpaka kufika huko Kagunga. Safari ndefu ya takribani masaa 4, na chombo chetu kimeandikwa Mungu ni mkubwa. Asanteni sana, endeleeni kufuatilia channel yetu ya Nuru Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata matukio. Asanteni sana, mko na mtangazaji wenu si mwingine, naitwa Mwalimu Kinyange, na wapenda na Mungu atubariki wote.
Sasa pandeni, wanaoenda twende, twende jamani, twende. Umekumbuka ile basi? Wanaenda. Kwema.
Kinyange simu yangu. Na watu naenda Kinyange. Naomba simu yangu.
Brother. Ndio Kristo. Kwema.
Sali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunaikabidhi safari hii mkononi mwako, tunakuomba utuongoze, ututumie malaika wako atulinde, tuweze kwenda kufanya vyema utume huo ambao umetutuma wewe kuufanya. Naomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu liye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Yakobo Mtume,
Utuombee,
Bikira Maria msaada wa daima.
utuombee.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Safari njema.
Asante na kwako pia.
Naomba tumsubiri Father Mamilo, yuko hapo hivi hapo kwenye geti anaingia.